Tupate kujua maana ambazo zinapatikana ndani ya Qur'ani. Hapa Mwenyezi Mungu anawaambia watu wa Maka, la'allakum ya ahlu Makka, ya ahlu Makka, ili mpate kutambua nyie maana ya Qur'ani, nyie watu wa Maka. Hapa na watu wa Maka, lakini al-ibratu bi umumi al-lafzi la bi khususi sababi, makusudio ni amu. Wakiambiwa watu wa Maka na sisi pia tuambiwa, maana sisi pia tuna mazingatio kupitia kwenye Qur'ani, tupata mazingatio sisi. Allah anaanza kumsimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla siendelea mbele, sababu ya sura hii kushushwa, kwa sababu nzuri hadhihi sura, na sababu ya kuteremsha sura hii, kabla sijaendelea, anna alyahuda, ni kwamba Mayahudi saalati nabiyya sallallahu alayhi wasallama, walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, waqalu, wakamwambia hadithna an amri Yaquba wa waladihi wa sha'ni Yusufa. Mayahudi walifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tuhadithie habari za Yaquba, jambo la Yaquba na watoto wake na jambo la Yusuf, hebu tuhadithie. Sasa Mtume atahadithia vipi wakati kipindi cha Nabii Yusuf Mtume alikuwa wala hayupo? Kwa hiyo Mayahudi walimfuata akamwambia, hebu tuelezee habari za Yakubu, habari za Yusufu. Atamuelezea vipi sasa? Kwa hiyo hapo hapo Mwenyezi Mungu ndio akamtuma Jibril alayhi salam kuja na hii sura, surati Yusuf, kisa kizima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu sasa anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana. Anambia sisi tunakusimulia masimulizi yaliyo mazuri kwa kukufunulia wewe wahai ndani ya hii Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaanza kumsimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia tunakusimulia. Wao wamekuja na wakakuuliza habari za Yakuba, habari za Yusufu, sisi tunakusimulia sasa habari zao, waeleze. Ahsana alqasasi, simulizi nzuri, simulizi ambazo kuzisikiliza hazichoshi. Kisa cha Nabii Yusuf ukisikiliza hakichoshi. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, na kwa hakika ulikuwa wewe kabla ya hicho kisa ulikuwa miongoni mwa wasio pata habari za Yakubu na habari za nani na habari za Yusuf. Wewe ulikuwa hujui habari hizo. Kwa sisi tunaamua kukusimulia sasa. Allah asema idh qala Yusufu li abihi, idh qala li Yusufu li abihi, kumbuka aliposema Nabii Yusufu kumwambia baba yake. Nabii Yusufu, huyu Nabii Yusufu ni nani? Nabii Yusufu ni ismu Ibrani, ni jina la Kiibrani, mamnuu min as-sarfi. Jina hili ni mamnuu, limezuiliwa katika matumizi ya kisarfa, manake jina hili halijuriki kwa kasara kama ilivyo katika majina mengine. Tukasema maratu bi Muhammadi au maratu bi Mudhihiri, nimempita kwa nani? Kwa Mudhihiri. Lakini kwa Yusufu hilo linakataa, sema maratu bi Kwa marartu bi Yusufa. Sasa kwa hiyo ndio maana ikaitwa mamnuu min as-sarfi. Huyu Nabii Yusufu wa asha min al-umri 120 sana, ameishi huyu katika umri wake miaka 120. Nabii Yusuf ameishi miaka 120. Kamata hiyo kama una kalamu andika. Nabii Yusuf ameishi miaka 120. Wa asha abuhu, na babie naye ameishi. Babie ni nani? Yaqubu. Baba yake Yusufu ni Yaqubu, naye ameishi 147, miaka 147, 147. Yeye mwenyewe miaka 120, baba yake miaka 100 na ngapi? 47. Na babu yake naye waasha jadduhu Ishaqa, na ameishi babu yake Ishaqa miaka mingapi? 180, miaka 180. Mzee nani huyo? Mzee Ishaqa. Akasema mimi nimekula chumvi nyingi. Kuna watu wanakula chumvi hiyo. Wewe miaka 60 tushachoka tayari. Miaka 30 na chumvi zinatoka. Watu wanaishi miaka 180. Na akaishi babu yake mwingine Ibrahimu alayhi salam 175, miaka 175. Hii ndio familia nani? Familia ya Nabii Yusuf. Watu wanaishi kwa Mungu tujalie na sisi atupe umri kama umri yao hiyo, ili tufanye khairat. Mwenyezi Mungu anasema idh qala Yusufu li abi, kumbuka aliposema Yusufu kumwambia nani? Kumwambia baba yake. Man huwa? Yaqubu. Yaqubu ibn Ishaqa. Ya abati, ya abati, imekuja bil kasrati, ya abati wa kasra, dalala ala ya idafa, inafahamisha kwamba hapo ya abati kulikuwa na yeye ya idafa ambayo ni ya abi almahdhufa, ambayo kwamba imefanyaje? Imeondoshwa. Wal fataha, na hiyo fataha hiyo ya aba, wal fataha dalala ala alifi mahdhufa, imefahamisha juu ya alifu ambayo imeondoshwa, kulibati alilia, ambayo ikabadilishwa kwa nini? Kwa ni ya.